Wa ala alihi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, ama ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Na ndugu zangu wa Kiislamu, tunachukua fursa hii ya kuweza kuendelea kukumbushana kunako kitabu chetu Sifatu Salati Nabii, kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Al-Albani rahimahullah. Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbiri ila at-taslim kaannaka taraha, sifa ya sala ya Nabii sallallahu alayhi wasallam kuanzia kwenye takbira hadi kwenye salamu, kana kwamba uko unaiona hiyo sala jinsi mtume yuko anaisali. Na bila shaka tumekuwa tuko tunazungumzia masala ya migawanyiko ya sala, tukasema kwamba vile sala imegawanyika mara mbili, pako salatu fardhin na salatu tatawwu, sala za faradh na sala za tatawwu za sunna.
Recording in progress.
Hiyo ndio migawanyiko ya sala. Sala za faradh ni zile sala ambazo ni za lazima, zilizokuwa za wajibu. Hii sala ya faradh yenyewe peke imegawanyika mara mbili. Salatu alfardhi ziko vigawanyo viwili. Pako salatu mafruḍatun bihaqqi alislam, kuna zile sala ambazo zimefaradhishwa kwa Uislamu au kwa haki ya Uislamu, sala zimewekewa ulazima, nazo ni salawatul khams, ni zile sala tano ambazo tunazozisali kwa siku: sala ya alfajiri, sala ya dhuhur, sala ya alasir, sala ya maghrib pamoja na sala ya liisha. Hizi ndizo sala za faradhi. Kisha panakuja salatu mafurudhatun lisabab, sala ambazo zimefanywa kuwa lazima kwa sababu nyingine. Pana kitu ambacho ni lazima lidhatihi, yani chenyewe peke ni lazima, Uislamu umekilazimisha, kama hizo sala, kama suyamu, hizi ni lazima, ulazima wa zenyewe peke. Na pako zingine ibada ambazo zinakuwa ni lazima kwa sababu ya kitu fulani, yani hiyo sababu kupatikana ndiyo inayopelekea hicho kitu kuwa lazima. Ndio hapo anatuambia salatun mafurudhatun bisabab, sala ya faradh kwa sababu ya kitu fulani. Naam. Mfano wa hii sala ya faradhi kwa sababu ya kitu kingine, kama vile swala ya nadhiri. Kuna mtu anauliza wapi tumefikia? Hatujaanza kitabu chetu, tungali tunazungumzia kwanza utangulizi wa mambo ya sala.
Hivyo havimo ndani ya hichi kitabu chetu. Naam. Sala ambayo imekuwa faradhi kwa sababu ya kitu kingine, kama vile sala ya nadhiri. Sala ya nadhiri inakuwaje? Ni ile sala ambayo mtu kanuia, mimi mathalan nikimaliza shule nitasali rakaa mbili kwa ajili ya kumshukuru Allah. Hii ni nadhiri mtu kaweka. Utakapomaliza shule ni lazima usali hizo rakaa mbili, haukuzisali unapata dhambi. Au mtu anasema mimi nikibahatikiwa kupata mtoto wa kiume basi mimi nitakuwa mwenye kusali rakaa mbili kwa ajili ya kumshukuru Allah. Allah akikuruzuku ukapata mtoto, basi utalazimika kusali hizo rakaa mbili. Hiyo ndio tunaita sala ya nadhiri, na hiyo pia inaingia kwenye uwajibu. Kama vile vile saumu ya nadhiri ni wakati mtu ananuia kwamba nikibahatikiwa kupata neema fulani nitaswaumu kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiipata hiyo neema, basi ni wajibu kwako kuswaumu. Hizo ni aina za sala ya faradhi. Tumesema neno faradhi. Faradhi maana yake ni wajibu, ni kitu kilichokuwa cha wajibu. Lakini wanazuoni hapa wana mitazamo miwili tofauti. Jumhuri ya wanazuoni, madhhabu ya Imam Ahmad na madhhabu ya Imamu Malik na madhhabu ya Imam Shafi'i, wao wanaona kwamba neno fardun na neno wajibun ni kitu kimoja. Ukisema fardun ndo wajibun, bimaana ni kile kitu ambacho kimemlazimikia mwanadamu kukifanya. Lakini kwenye madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, yeye anaona kwamba wajibun na fardun ni vitu viwili tofauti. Yeye anavitofautisha aje? Yeye imamu anaona kwamba fardun ni kitu ambacho ulazima wake umekuja ndani ya Qur'ani moja, au ulazima wake umekuja ndani ya hadithi za Mtume, tena hadithi yenyewe iwe mutawatir. Hadithi mutawatir ni ile hadithi ambayo imepokelewa na watu wengi kiasi ambacho haiwezekani kusema kuwa hawa watu ni waongo. Ama tukisema wajib kwa Imamu Abu Hanifa ni kile kitu ambacho ulazima wake haukuja ndani ya Qur'ani, bali ulazima wake umekuja kwenye hadithi, na hiyo hadithi siyo mutawatir, siyo ile hadithi ilipokelewa na watu wengi. Mfano, sala ya witri. Sala ya witri kwenye madhahabu ya Jumhur ni sunnatu muakkada, ni sunna ya mkazo. Lakini kwenye madhahabu ya Imamu Abu Hanifa sala ya witri ni wajibu, kwa sababu dalili yake imekuja ndani ya hadithi, haikuja kwenye Qur'ani, ndio maana imekuwa wajibu. Hayo tutakuja kuyaona kwa mapana iwapo tutafika kwenye nukta hizo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sala za sunna, kipengele cha pili, salatu tatawwu, sala za sunna na zenyewe pia zimegawanyika mara mbili. Pako salatu tatawwu muqayyad, pana zile sala za sunna ambazo zimepangiwa, zimewekewa kisheria na zikapangiwa wakati na idadi. Hizi ndio zinaitwa tatawwu muqayyad, zimepewa sifa jinsi ya kuzisali ndani ya sheria. Mfano, sunanu rawatib.
Sunanu rawatib ni zile sunna ambazo zinasaliwa kwa siku zinafuatana na sala. Kuna zile ambazo zinasaliwa kabla ya sala na kuna zile ambazo zinasaliwa baada ya sala, kama vile alfajiri, rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri, rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri. Hizi rakaa mbili za kabla ya alfajiri, ikiwa mtu ana desturi ya kuzisali, ikafikia wakati akalala akaamka wanakimu sala, basi mtu huyu aende akasali sala ya faradh. Atakapomaliza hakuna ubaya yeye kusimama kulipa zile rakaa mbili za kablia. Hizo ni mbili za kabla alfajiri. Kabla ya dhuhuri kuna rakaa mbili, na baada ya dhuhuri kuna rakaa mbili, zinakuwa rakaa sita. Baada al-maghrib kuna rakaa mbili, zinafika zinakuwa rakaa nane, na baada ya salatu al-ishai kuna rakaa mbili zinakuwa 10. Hii ni hadithi ya kwanza imezungumzia rakaa 10. Suna ni rawatib ni rakaa 10. Kuna ingine hadithi inazungumzia suna rawatib ni rakaa 12. Alfajiri ni vile vile mbili. Adhuhuri, kabla ya adhuhuri ni rakaa 4 zinakuwa sita. Baada ya adhuhuri rakaa mbili zinakuwa 8. Baada ya maghrib rakaa mbili zinakuwa 10, na baada ya salatu al-ishai rakaa mbili zinakuwa 12. Ambaye atakayesali hizo rakaa basi hujengewa nyumba peponi. Kisha kuna salatu duha. Sala ya duha ni sala ambayo inasaliwa mchana kabla ya dhuhuri na baada ya jua kuchomoza. Hiyo ndiyo salatu duha. Na kuna umuhimu watu wajihitamu sana na ibada hizi za sunna ili kutafuta ridhaa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukazungumzia kwamba salatu duha inaanza baada ya jua kuzama, ndio wakati wake wa mwanzo. Baada ya jua kuzama ndio wakati wake wa mwanzo. Ama masala ya kusema kwamba ile ni salatul ishraq, ishraq hakuna tofauti kati ya ishraq na duha, hakuna tofauti kati ya ishraq na duha, vyote ni kitu kimoja. Ama ile hadithi ya kusema mwenye kusali salatul fajri akaikaa kwenye msala wake iko anamdhukuru Allah hadi jua likachomoza, akasali rakaa mbili, ataandikiwa malipo sawa sawa na aliyefanya hija hakadha. Hiyo hadithi tumewahi kuzungumzia kwamba si sahihi. Anasema sahaba mtukufu Abu Darda radhiallahu anhu akisema, ausani khalili bi thalathin, kipenzi wangu bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam kanihusia kunako mambo matatu. Bisiyami thalathati ayami min kulli shahrin, kuswaumu siku tatu ndani ya kila mwezi, kuswaumu siku tatu ndani ya kila mwezi. Ikaja nyingine hadithi inaonesha mtu kuswaumu ndani ya zile siku tatu za bedha, tarehe 13, 14, 15. Ila unakutana mtu kapitwa na zile siku tatu za bedha, anafika anaacha kufunga eti kwa kuwa tayari zimekwisha mpita. Hapana, unaweza ukapitwa na zile siku tatu lakini ukafunga siku zingine tatu ndani ya huyo huyo mwezi. Kufunga kwenye zile siku za bedha ni bora zaidi na malipo yanakuwa ni zaidi. Haukuzidiriki au zimekupita, basi swaumu ndani ya huyo huyo mwezi siku zingine tatu. Akasema wa alla anamu illa ala witrin, Pia Mtume kanishauri nisilali bila kusali witri. Watu wengi huwa sala ya witri wanaikuia wavivu. Witri ni sala ambayo ina idadi isiyogawika na mbili, yaweza kuwa rakaa moja au tatu au tano au saba au tisa au 11 au 13 hata 15, 17, 19, 21, 23, sawa na uwezo wako. Kisha akasema usia mwingine Mtume kanipa wa subhati duha fi safar wal hadar. Pia Mtume kanishauri kusali sala ya duha niwe ndani ya safari au niwe katika nchi yangu sipo safarini, nisali sala ya duha. Kadhalika ikaja kwenye nyingine hadithi inapatikana hata kwenye kitabu Al-Arba'un An-Nawawi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, katika viungo vya mmoja wenu kila kiungo kinaandikiwa sadaka. Sulama ni mifupa, hii mifupa inayopatikana katika mwili, kila sehemu ambapo pako maunganishio. Wanazuoni wanasema mwanadamu yuko na mifupa takriban 360 na bimaana kila kasehemu ambako nika maunganishio au kanatuma kiungo kinaweza kukunjika, mtu anaandikiwa kwa sadaka. Fa kullu tasbihatin sadaqa, kila tasbihi wakati mtu anaposema subhanallah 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 anaandikiwa sadaqa. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmid kusema alhamdulillah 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 alhamdulillah, mtu anaandikiwa sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila tahlil kusema la ilaha illa Allah wallahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mtu anaandikiwa sadaqa. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira mtu anaandikiwa sadaqa. Kila ukisema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar unaandikiwa sadaqa. Wa amri bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha watu kutenda mazuri, watu kutenda mema, unaandikiwa sadaka. Ukimwamrisha mtu afanye jambo la kheri akalifanya, wewe unapata sadaka ya kumwamrisha kutenda mambo mazuri, na akiyatenda unapata malipo tena. Wanahi anil munkar sadaqa, na kukataza mabaya unaandikiwa sadaka. Ila leo si ndivyo tulivyo, watu wanafanya munkarat, watu wanaweka maasi tofauti. Leo sasa hadi na kwenye stati zetu maasi yanakuwa ni mengi, unashindwa hata kumkemea mtu, mwambie hilo ni kosa nalolifanya. Iwapo utamwambia hivyo, unaandikiwa sadaka. Watu kwenye stati zao wanaweka miziki, utakapoiona waambie miziki ni haramu, haifai kitu kama hicho, ili upate thawabu. Au ukamwona hata mtu kaweka kwenye stati yake mtu wa bid'a, mwambie huyo mtu ni mtu wa bid'a, acha kumtangaza, unaandikiwa sadaka. Kisha akasema wayujzi'u min dhalika rak'atani birak'atani yarka'uhuma min ad-duha, na hayo yote yanatoshelezwa na rakaa mbili ambazo mtu anazisali za duha. Nipenda nilete hizo hadithi kuhusiana na salatu duha, ama mengi zaidi tutakuja kuyaona kwenye nukta zetu hizo hizo za sala. Pia shekhe akasema subhanallah. Pia katika mgawanyiko huo wa sala ambazo tuko tunazungumzia, tumesema kuna salatu duha ni katika zile sala ambazo zimepangiwa wakati na sheria. Kadhalika salatu laili, sala ya usiku, sala inayosaliwa usiku. Kadhalika alwitr, sala ya witri. Hii tumeigusa kidogo, hiyo yote ni mifano mifano tuko tunatoa, lakini ndani ya darasa letu au ndani ya kitabu chetu tutayaona kwa kirefu. Aina ya pili ya sala ya sunna, salatu tatawwu mutlaq, ni zile sala za sunna ambazo zimeachwa, hazikupangiwa muda wala idadi.
Wala hazikupangiwa mfumo wake wa kusaliwa. Mfano, mtu anaamua kusali mathalan labda siku ya Ijumaa, anaingia msikitini kabla imamu hajapanda mimbar, imamu bado hajaja. Mtu huu anaweza akasali sala za sunna idadi ya rakaa anazozitaka, hata akiweza kusali rakaa 1000, mlango uko wazi, ila wakitoa adhana imamu kafika, hapo hakuna tena kusali hizo, lazima mtu kukaa chini na kufata khutba. Yote haya yanatokana na hadithi ya Talha ibn Ubaidillah, Allah amridhie, kasema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama min ahli Najd, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo mtu alikuwa miongoni mwa watu wa Najdi, sehemu ya huko Saudia, za kule Mariadhi, kwa sasa ni huko Mariadhi, lakini zamani walikuwa wanaita Najdi. Thaira ras, huyo jamaa nywele zake zimesambaa sambaa. Yusma'u dawiyu sautihi, mtu huyo inasikika sauti yake kubwa inaikea inajikariri kariri. Wala yufqahu ma yaqulu, wala hayasikiki yale anayoyasema, sawa na umbali wake na ile sauti yake jinsi kwa anaisema kwa sauti ya juu, ikawa haisikiki yale ambayo yuko anasema. Hatta dana, hadi aliposogea karibu ya Mtume, fa idha huwa yasalu ani lislam, kumbe ilikuwa ni mtu yuko anaulizia kunako Uislamu, bi maana sheria ya Uislamu ndio alikuwa yuko anaulizia. Ila leo unakutana watu wa mikaa zao miaka zaidi ya 30, usiwaambie hata kujituma kwenda kuuliza Uislamu wao ukoje, ibada zao zinatekelezwaje. Mtu anaikaa miaka na miaka anajua kuwa anasali, kumbe maskini yuko zake anafanya sport. Ala tupatie elimu yenye manufaa. Faqala Rasulullah, Mtume akasema, khamsu salawatin fil yawmi wal layla, sala tano kwa siku, mchana na usiku. Faqala hal alayya ghayruha, kinyume na hizo sala tano kuna zingine sala ambazo ni lazima kwangu mie? Qal, Mtume akasema, la illa an tatatawwa, la illa an tatawwa, hapana isipokuwa zile sala za sunna za kujitakia. Qala Rasulullah, Mtume akasema, wasiyamu Ramadhan, na saumu ya Ramadhan. Yule jamaa akauliza tena, je, pana nyingine saumu ya lazima kwangu kinyume na hiyo ya Ramadhani? Mtume akamwambia hapana, illa an tatawwa, isipokuwa ukitaka. Mtume akamwambia na kutoa zaka. Jamaa kauliza, je, na zaka pia kuna ingine zaka ya lazima kuliko hiyo? Mtume akamwambia hapana, isipokuwa ile utakayojitakia. Yule jamaa akawa amekwenda na huku yuko anasema, wallahi la azidu ala hadha wala anqus, wallahi sintozidisha kwa haya aliyoniambia Mtume wala sintopunguza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aflaha in sadaqa, atakuwa amefaulu kama atakuwa mkweli kwa yale anayoyasema, au akitenda hayo atakuwa amefaulu. Kwa hiyo hii ni dalili ya kutuonyesha kwamba pana sala za faradhi na sala za sunna. Ama umuhimu wa sala unafahamika kwamba sala ni nguzo ya pili kunako nguzo za Uislamu. As-salatu hiya ruknu thani min arkani al-Islam, ni nguzo ya pili kunako nguzo za Uislamu. Kwa hadithi ya Ibn Umar, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengeka kwa mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, kushahidilia kwamba kuna abudiwaye kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kushahidia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wa iqami sala, baada ya shahada nguzo ya pili imefata iqamu sala, kusimamisha sala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wal haji, na kuhiji. Wa saumi Ramadhana, na saumi Ramadhana. Hadithi tuliyomaliza ya kuonesha migawanyiko ya faradhi na sunna ni hadithi ya Bukhari na Muslim, na hii hadithi yetu pia tunayomaliza sasa hivi ni hadithi ya Bukhari na Muslim. Hii ni hadithi inatuonyesha kwamba sala ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Kumbe mtu asiyosali anakuwa amevunja nguzo moja katika nguzo za Uislamu. Unapovunja nguzo ya kitu, bila shaka kitu hicho kitakuwa ni chenye kuanguka. Kadhalika ifahamike kwamba sala ni kitu cha kwanza ambacho mja ataanza kuhesabiwa kwacho siku ya Kiyama, na hayo yamekuja kwenye dalili aliposema Al-Hasan kutoka kwa Anas ibn Hakim Ad-Dabbi kasema khafa min Ziyad au ibn Ziyad faata al-Madina. Huyu jamaa alimhofu Ziyad au ibn Ziyad, akawa amekuja Madina. Alipofika Madina, falaqiya Aba Huraira, akakutanana na Abu Huraira. Abu Huraira, watu wengi wanafahamu kwamba jina lake ni Abdurrahmani ibn Sakhrin, lakini hakuna dalili ya kuonesha kwamba ndio jina lake. Hakuna dalili ya kuonesha kwamba jina lake Abdurrahmani ibn Sakhr. Pana ikhtilafu, maana kuna wengine wanasema alikuwa anaitwa Abdullah ibn Sakhr. Waliochukua msimamo huu Imamu Tirmidhi kwenye kitabu chake Sunani, hadithi kama ni ya 3, na kadhalika Imamu al-Bukhari ukisoma kwenye hiyo Sunan Tirmidhi ndivyo vilivyotajwa. Mfano muhimu kuhusikana jina la Abu Huraira, hakuna dalili ya kuonesha kwamba jina lake huyu ama ubini wake kwamba ni Ibn Sakhar, hiyo imethibiti. Ndio maana Sheikh Muqbil akasema wamwite tu hivyo hivyo Abu Huraira ibn Sakhar, wallahu a'lam. Qala, akasema fanasabani fantasabtu lahu, nilipokutana na Abu Huraira nikakutana kumbe tunakutania kwenye unasaba. Akawa amesema ya fata ala uhadithuka haditha, ewe kijana, hivi nikwambie au nikuhadithie hadithi yoyote? Yule kijana akasema bala rahimakallah, ndiyo Allah akurehemu. Bala rahimakallah, ndiyo Allah akurehemu. Hapa kwenye hii hadithi tunapata faida kwamba unaweza ukamwambia mtu yupo hai rahimakallah, Allah akurehemu. Baadhi ya watu wanatumia neno, utasikia akizungumza kwa yule aliyefariki anasema rahimahullah, kwa yule ambaye yupo hai anasema hafidhahullah, Allah amhifadhi. Ikiwa utasema rahimahullah kwa mtu ambaye yupo hai, pana watu wanaona kwamba vile ni kitu cha ajabu umetumia. Hapana, unaweza ukasema Sheikh Al-Fauzan rahimahullah na yupo hai, au ukasema hafidhahullah yupo hai, vyote vinakubalika. Ambaye yupo hai ukasema rahimahullah, bimaana unamwombea rehema kwa Allah. Unaweza ukamuuliza shekhe wako suala, ukamwambia shekhe, niko na suala kadha wa kadha wa kadha, au ukamwambia shekhe, niko na suala, Allah kurehemu shekhe, kisha unaanza kuuliza swala lako, hamna tatizo lolote. Neno rahim Allah linatumika kwa ambaye kafariki na kwa ambaye yupo hai. Ama hafidhahullah tunalitumia kwa yule ambaye yupo hai, kama vile vile jinsi pana baadhi ya wanazuoni wanasema haijuzu kutumia neno marhum kwa mtu ambaye kisha fariki, na wengine wakasema inajuzu, na wala hatuoni ubaya wa kutumia hilo neno, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Naam, qala Yunus, yule mmoja katika hawa watu katika wapokezi akasema, wa ahsabuhu dhakarahu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, nadhani kwamba hii hadithi ikaitaja akiitoa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani hii hadithi Abu Huraira anaizungumzia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyamah min a'malihim as-salah, hakika kitu cha kwanza ambacho watu wataanza kuhesabiwa kwacho siku ya Kiyama kwenye matendo yao ni sala. Qal yaqulu rabbuna jalla wa azza limalaikatihi wa huwa a'lam, Allah ataambia malaika zake ilhali Allah anajua, unzuru fi salati abdi, tizameni kwenye sala za mja wangu, atammaha am naqasaha, je, amezikamilisha, amezitimiza au amezipunguza, yani zina mapungufu ndani yake. Fa in kanat tammatan, ikiwa sala imekamilika, sala zako ulizokuwa unasali duniani zimekamilika, kutibat lahu tammatan, basi anaandikiwa kwamba zimekamilika. Wa in kana intaqasa minha shay'a, na ikiwa zimepunguka kitu chochote kimepunguka ndani ya zile sala, qal, anasema Allah atasema unzuru hal li'abdi min tatawwu'in, tizameni, je, mja wangu yuko na sala za sunna? Fa in kana lahu tatawwu', ikiwa yuko na sala za sunna, Allah anasema atimu li'abdi faridatahu min tatawwu'ihi, pale penye pako mapungufu kwenye faradhi zake, basi chukueni hizi za sunna mzikamilishie pale. Thumma tu'khadhu al-a'malu ala dhakum, kisha matendo yanachukuliwa hivyo kupitia hayo. Hadithi hii amepokea Imam Abu Daud. Sheikh Al-Albani rahimahullah akaisahihisha, akasema kuwa ni hadithi iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ikiwa wewe mwanadamu unakuwaga unasali sala za faradhi, lakini sala za sunna hausali, siku ya kiyama wakakutana kwenye sala zako za sunna pako mapungufu, utafanya nini? Kitu gani utakamilisha hapo? Itakuwa ni tatizo bila shaka. Ndiyo maana Waislamu haifai sisi kuwa wapuuzi, haifai sisi kuwa wazembe kwenye ibada za sunna. Tuzidishe juhudi kwenye ibada za sunna. Naam. Kadhalika sala hizi za sunna kwa wanamume ni watu ambao wanapaswa wazisali msikitini, wasali jamaa. Anasema Salim, sami'tu Umma Dardai taqul, nimemsikia Ummu Darda akisema. Ummu Darda inafahamika kwamba ni mke wa sahaba mwema Abu Darda, na wanamama masahaba ni watu wenye historia, yafaa watu kuwa wanarejelea vitabu vya tarikh ili kupata fawaida na ibra. Ummu Darda wako wawili. Ummu Darda wako wawili.
Darda alikuwa na Ummu Darda wawili, Ummu Darda sahaba na Ummu Darda tabi'iyya, sahabia na tabi'iyya. Huyu Ummu Darda sahabia alipofariki, Abu Darda akawa ameoa mwingine mwanamke, na yeye akapewa kunya ya Ummu Darda. Ikawa papo Ummu Dardai al-Kubra na Ummu Darda as-Sughra, mkubwa na mdogo. Lakini huyu ambaye aliwapo kwenye hii hadithi yetu ni Ummu Darda mdogo, sio Ummu Darda sahabia. Huyu ni Ummu Darda tabiia, ambaye jina lake wanazuoni wameikhtilafiana. Wamoja wanasema jina lake Juhaima bintu Huyai, wengine wakasema jina lake Hujaima. Kwa hiyo ni ikhtilafu za wanazuoni. Ummu Darda anasema dakhala alayya Abu Darda, Abu Darda kaingia kwangu, wa huwa mughdabun, hali ya kuwa amekasirika. Abu Darda ameingia kwangu hali ya kuwa amekasirika. Fakultu, nikasema ma aghdabaka, ni kipi kilichokukasirikisha? Faqala, akasema wallahi ma a'rifu min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam shay'a, sijui kitu chochote kwenye ummati Muhammadi illa annahum yusalluna jamia, isipokuwa wao wanasali kwa pamoja. Bimaana wanadamu leo wamekuwa na mapungufu katika ibada zao, isipokuwa tu kusali jamaa ndicho ambacho watu bado wanakidumisha. Ila tazama zama zetu leo sasa, leo watu wanakuwa na mapungufu hadi kwenye jamaa. Watu msikitini wanasali, unasikia mtu anakuambia nasubiri wamalize ndio nende msikitini. Huu ni musiba wallahi, tatizo hili. Athari hiyo imepokelewa na Imamu al-Bukhari nambari ya 650, Allah amrehemu. Na ndugu zangu Waislamu, ukiendelea kutazama katika umuhimu wa sala, sala ina martaba kubwa sana ndani ya sheria yetu hii ya Uislamu. Sala ina wadhifa uliokuwa mkubwa sana ndani ya sheria yetu hii ya Uislamu, hadi ikafikia kusema kwa hadithi ya Mtume aliposema, muru auladakum bisalati lisab'i, waamrisheni watoto zenu kusali hali ya kuwa wako na umri wa miaka 7. Kisha akaendelea kusema wadhuribuhum alaiha wahum abna'u ashrin, muwapige watoto zenu wakiwa na miaka 10 kisha hawataki kusali. Wafarriqu bainahum fil madaji, na mwatofautishe katika malazi, sehemu za kulala. Bimaana wanamume na wanawake wakieneza miaka 10 wasilali sehemu moja, mwatofautishe. As-salatu tajibu ala man, sala ni wajibu kwa mtu gani? Ifahamike tu kwamba sala ni wajibu kwa kila Muislamu mukallaf, ambaye kisha kuwa mukallaf, bimaana ambaye yuko na akili na amekwisha baligh. Kubaligh, zipo alamatul bulugh, zipo alama za kubaligh. Miongoni mwa alama za kubaligh, mwanamume kuanza kutokwa na maji ya uzazi au kutokwa na nywele za sehemu ya siri au mabadiliko ya sauti.
Upande wa mwanamke, yeye kubaleghe kwake miongoni mwa alama zake ni kuona hali yake ya kike, damu ya hedhi, pia kutokwa au kuchomoza kwa matiti kwenye kifua chake. Ikifikia mtu hajaona hizi alama zote, amekwenda mpaka miaka 18, 19 hajaona hizi alama zote, je, huyu tutamuhesabu kwamba hajabaleghe? Hapana, mtu huyo tunamuhesabilia kwenye miaka 15. Akieneza miaka 15 hajaona hizo alama zote, basi huyo anahesabiliwa kwamba kisha baleghe. Kwa hiyo kila Muislamu ambaye kisha baleghe, mwanamume au mwanamke, ni lazima kwake kusali, awe huru, bimaana ambaye sio mtumwa, au awe mtumwa, ni lazima wote kusali. Muqim au musafiri, sawa awe ni mwenyeji au awe ni msafiri, lazima kusali. Sahih au maridh, sawa awe mzima wa afya au awe mgonjwa, lazima kusali. Ndani ya vita lazima kusali, hata wakati wa amani hakuna vita, ni lazima watu kusali sala tano kwa siku. Ni lazima watu kusali sala tano kwa siku. Na ndio maana Imamu Ibn Hazmi ambaye alifariki mwaka wa 456 anasema la khilafa baina al-umma anna as-salawati al-khamsa fardun, hakuna tofauti baina ya umma kwamba sala tano ni faradhi, ni lazima. Man khalafa dhalik fakafirun, ambaye atakayekhalifu hicho kitu akasema kwamba kusali sala tano kwa siku sio lazima, basi huyo mtu anakuwa ametoka kwenye Uislamu. Ukitazama kwenye kitabu Al-Muhalla, kitabu cha pili, ukurasa wa 228, ndipo ambapo Imam kazungumzia hayo maneno. Kuna watu ambao sio lazima kwao kusali, ni wale watu ambao hawajabaligh, sio lazima kwao kusali, lakini inapendeza mzazi kumuhimiza mtoto wako mapema ili azoee kusali. Au mtu akawa labda ni mwenda wazimu, kwa hiyo wakati ambapo akili zimefyatuka anakuwa sio lazima kwake kusali. Au mtu amilala, kwa ule wakati yupo analala, inakuwa sio lazima kwake, ila atakapoamka ni lazima kwake yeye, kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, rufia alqalamu an thalatha, kalamu imesimamishwa kwa watu watatu, bimaana haitumiki. Ani naimi hata yastayqidha, mwenye kulala hadi pale atakapoamka. Yani wewe umelala hata uote nini, hata ujikutane umefanya kitu cha haramu aliyakuwa huko kwenye usingizi umesinzia, hauandikiwi lolote. Wa ani saghiri hata yakbura, na mtoto hadi pale atakapokuwa, atakapobaligh. Wa anil majnuni hatta yaqila au yufiq, na mwenda wazimu mpaka pale ambapo atakapopata akili au kuzindukana. Hadithi amepokea Imamu An-Nasai rahimahullah. Na ndugu zangu wa Kiislamu, hapo pote tungaliki tunazungumzia ulazima wa sala sawa na hizo dalili ambazo tulizoziona. Na kitu kingine, kitabu chetu ambacho tutakwenda kusoma tumesema ni sifatu salati nabi mina takbiri ila taslimi kaannaka taraha, kama vile uko unaiona hiyo sala. Na hii bila shaka ni kutokana na hadithi Mtume aliposema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama jinsi mlivyoniona ninasali. Kwa hiyo pana haja kubwa sana watu tumwigie Mtume sallallahu alayhi wasallama jinsi alivyokuwa anasali. Tusali sala ambayo tunayo dalili kwamba hii ndio sheria, na zile ambazo tutakuwa hatuna nazo dalili, basi watu tuziweke pembeni, tuziweke pembeni.
Ili tusije kujikuta tumeingia ndani ya majanga. Kwa kweli hiyo ndio ilikuwa nukta yetu ya leo, maana hatuchukui muda mrefu kwa kuwa tungali mwanzo mwanzo wa darsa zetu. Hapo ndipo mwisho wa darsa letu la leo. Allah akituafikisha tutakuja kuendelea. Tulikuwa na desturi ya kuchukua siku mbili kitabu cha Sifatu Sala, bi maana siku ya pili na siku ya tatu tunachukua Sifatu Sala, siku ya nne tulikuwa tunachukua kitabu Almanhaju As-Salafi. Kwa hiyo kesho kwa taufiki ya Allah tutaendelea na darsa letu la kitabu cha Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallama cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Allah amrehemu Sheikh wetu huko alipo. Pia Allah atupatie ikhlas kwa yale yote ambayo tunayokwenda kuyatenda, labda kwa dakika zetu chache zinazobaki, kwa ile sehemu ambapo mtu atakuwa kuelewa, mlango uko wazi, na yale ambayo tutakayoshindwa tutauliza mashehe zetu wakubwa. Allah awahifadhi na awabariki. Naam, tunamwomba Allah atuafikishe katika darsa letu lingine litakalofuata. Tunamwomba Allah tupatie ilmu njema, Allah tupatie ilmu yenye manufaa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.